Kutoka mkoani Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kourumba Rasuli Babas. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella ameongoza mamia wakazi wa Arusha katika kushiriki maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani jijini Arusha na kupokea taarifa inaonyesha kuwa maambukizi ya ugonjwa huo yameongezeka kutoka asilimia 2.3 kwa mwaka 2019 mwaka 2020 hadi asilimia 2.8 katika kipindi cha mwaka 2020 mwaka 2021. Afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri ya jiji la Arusha Bi Tajeli Mahega ameeleza kwamba kiwango hicho cha ongezeko kimetokana na zoezi la upimaji wa makundi maalum ikiwemo baadhi ya vijana walioathirika na madawa ya kulevya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kiwango cha maambukizi kimeongezeka kutoka asilimia 2.3 kwa mwaka 2019-2020 hadi kufikia asilimia 2.8 kwa mwaka 2020-2021.
Leo hii dawa za kufubaza maambukizi bado serikali imesema zitaendelea kutolewa bure ili kuleta nafuu kwa wale wenzetu ambao wamepata maambukizi. Lakini pili, programu zile ambazo zitaendelea kuzuia maambukizi kutoka kwa mama na mtoto, serikali imeamua kwamba programu zile zitaendelea kuimarishwa na kuhakikisha kwamba zinatoa haki na kusaidia. Kama mama ameshapata maambukizi, basi kuna nafasi kubwa ambayo sayansi imetoa ya kuzuia maambukizi kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itaendelea kufanya hilo kama wajibu wake wa msingi, kwa sababu kuwa na taifa lenye afya timamu maana yake unajihakikishia maendeleo.
Kwa wito wangu kuambia kwamba maradhi ya ukimwi ni maradhi kama maradhi mengine, na watu wanapata, wengine sio kwa kupenda, bahati mbaya. Kwa hiyo cha kufanya zaidi si kuwanyanyasa, ila ni kukaa nao kwa uzuri na kuwapa ushauri jinsi gani wataishi kwa njia ambayo ni salama.
Kwa majina ninaitwa Irene Makolo. Nimefika hapa kwa ajili ya kupima, lakini lengo na madhumuni ni kujua afya yangu. Serikali za mitaa, walimu mashuleni, pamoja na sekta mbalimbali wangejaribu kutoa elimu kuhusiana na swala zima la upimaji. Nafikiri watu wangekuwa hawana uoga juu ya kupima.